Okay.
Mhm. Lakini mwingine ni tamaa.
Ni kitu gani sasa ni kinakufanya wewe umuulize yeye kwa nini anataka kuoa? Yaani wewe kwa nini umeamua kumuuliza hiyo?
Ningemuuliza hilo alafu ndo ningemwambia kwamba kitu gani ambacho natakiwa cha kwanza awe nacho makini kabla ya kuingia katika hiyo ndoa.
Mm. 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 Mm.
Ah, na
Ni kitu gani ambacho anatakiwa awe nacho makini?
kwanza mke amempata au anataka tu kuoa alafu ndo aanze kutafuta mke?
Yaani kwa maelezo yake, yani kama atakuwa hajampata basi yeye anaona tu kuna lolote ambalo linawezekana na akapatikana huyo mke.
Mm.
Kwa sababu kama mtu tayari amekishakuwa na nia hiyo, hata kama hayupo huyo mtu, ina maana yeye anaona kuna urahisi wa yeye kumpata mtu na kufunga ndoa. Kikubwa kwanza ni hayo maamuzi.
Ah, sasa huyo ataenda kuingia chaka kwa sababu huwezi ukasema unataka kufunga ndoa halafu mke bado hujamtafuta, ndio yani umetoa taarifa na umeshawaambia wazazi, lakini sasa unaanza kumtafuta huyo mwanamke, utaona kila mtu hafai.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Hey, utaona kila mtu hana sifa zile ambazo unazitaka, lakini pia inawezekana ukaangukia kwa mtu ambaye sio sahihi kwako.
Mm.
Wanasema hivyo.